Ni kwamba mjadala wetu leo unajikita katika swala la Iran na Israel na yale ambayo yanaendelea Mashariki ya Kati kwa wakati huu. Marekani imejiunga na mzozo baina ya Israel na Iran na imefanya mashambulizi kuvilenga vinu vya nyuklia vya Iran, na shirika la kimataifa la kudhibiti usambazaji wa silaha za nyuklia IAEA limesema kuna uharibifu mkubwa ambao umetokea katika kinu cha nyuklia cha Fordo. Mkuu wa IAEA pia amesema kinu cha Isfahan kimeshambuliwa na Marekani. Rais wa Marekani Donald Trump amependekeza mabadiliko ya kiutawala nchini Iran. Tunajiunga na Abdul Fatah Musa na Harrison Mwilima akiwa Berlin, na bado tunaendelea kumtafuta Ibrahim Rahibi. Nianze nawe Abdul Fatah Musa, yale ambayo yanaendelea hivi sasa na hapa ambapo tumefikia, unaona hatari inazidi kwa kiwango gani katika kuleta mparaganyiko mkubwa sana katika Mashariki ya Kati baada ya Marekani kujiingiza katika vita hivi? Haya, nije kwako Harrison Mwilima hapo Berlin, unanisikia bila shaka.
Naam,
Hebu tupatie taswira yako, maoni yako kuhusu yale ambayo yanaendelea hivi sasa Mashariki ya Kati.
nakusikia vizuri. Yanayoendelea sasa Mashariki ya Kati ni mambo ya kushangaza kwa sababu kama ulivyosema hapo awali ni kwamba Marekani pia imeingia katika mgogoro huu. Kwa hiyo sasa swali lililopo hapa ni kwamba ni jinsi gani Iran itakavyoweza kulipiza kisasi, kwa sababu Iran kama Iran imeshasema kwamba italipiza kisasi. Kwa hiyo swali lililopo kubwa sasa ni kuona ni jinsi gani Irani italipiza kisasi.
Kuna kauli ambazo zimetolewa na kansela wa Ujerumani kuhusiana na hali hii, na bila shaka gumzo linaendelea hapo Ujerumani. Ukisikiliza jinsi ambavyo watu wanazungumza katika hisia zao, unaweza kusema nini kuhusiana na hofu ya Wajerumani kuhusiana na hali ambayo inaendelea sasa hivi Mashariki ya Kati na kile ambacho kinaweza ikatokea baadaye, pengine mzozo huu unapoendelea kutanuka katika maeneo mengine?
Hofu iliyopo hapa ni kubwa na kama ulivyosema hapo awali kwamba ile statement aliyotoa Kansela Merz kwa maana ya kwamba Israeli inawasaidia kufanya kazi chafu kwa maana ya kufanya dirty work, ni kauli ambayo pia imekosolewa sana hapo Ujerumani, na kama tunavyojua kwamba serikali yake hii ipo kwenye muungano na serikali na chama cha SPD.
Mm-hmm.
Kwa hiyo tumesikia kwamba katika watu kutoka chama cha SPD wamepinga pia kauli hiyo, lakini pia kama tunavyojua kwamba Ujerumani imekuwa ikiunga mkono Israel kwa muda mrefu kutokana na sababu za kihistoria. Kwa hiyo tumesikia viongozi wa serikali wakisema kwamba Israel ina haki ya kujilinda, lakini kuna baadhi ya wachambuzi, kuna baadhi ya watu ambao wanaona kwamba hata haki hiyo ya kujilinda kuna jinsi ya kutekeleza haki hiyo ya kujilinda, kwa sababu kama tunavyojua kwamba ni kwamba kila nchi ina haki ya kujilinda, lakini kwa jinsi Israel
Mm-hmm. Mm-hmm.
ilivyofanya mashambulizi yake Iran, hiyo pia imepelekea kuwa na mjadala wa kisheria hapo Ujerumani, kwa sababu kama tunavyojua, ili nchi kutokana na sheria za kimataifa, ili nchi iweze kutumia haki hiyo ya kujilinda, lazima kuwe kwamba kumefanyika mambo mbalimbali ili kuhakikisha kwamba haki hiyo inatumika bila kufanya mashambulizi.
Mm-hmm. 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 Haya, Harrison, nitarudi tena kwako.
Lakini kama tunavyojua, naam.
Baki hapo hapo. Nafahamishwa kwamba Abdul Fatah upo sasa katika laini ya simu, unanisikia bila shaka?
Nakusikia.
Aha, Isfahan imepigwa, Fordo imepigwa. Unaonaje kuhusu haya ambayo yanaendelea Mashariki ya Kati hivi sasa?
Kwa kweli kilichotokea hivi punde au hivi jana katika hatua ya Marekani usiku wa kuamkia jana iliposhambulia vituo vya nyuklia vya Iran ni hatua ambayo imeufanya huu mgogoro wa Mashariki ya Kati uchukue mwelekeo mpana zaidi na hatarishi, kwa sababu kama ilivyoelezwa vituo vya nyuklia vya Iran vimeshambuliwa vibaya sana, na hili ni jambo ambalo linapelekea kuwepo na hatari ya kutokea minururisho ya nyuklia katika maeneo ambayo wanaishi wananchi katika viwanda vile au vinu vile vya nyuklia, na pengine hata athari hizo zinaweza baadaye zikazagaa katika maeneo mengine ya eneo zima la Ghuba ya Uajemi na Mashariki ya Kati. Lakini kubwa zaidi ni kwamba kitendo cha Rais Trump kuidhinisha mashambulio makubwa ya kijeshi dhidi ya Iran yameifanya Iran sasa iwe inakabiliwa na hujuma pana zaidi, badala ya kuwa ni mzozo baina yake na Israel, na sasa kuingiza Marekani, na tukizingatia kwamba tayari vyombo mbalimbali vya Iran kuanzia kiongozi wa juu pamoja na viongozi wa kijeshi wote wametoa sisitizo kwamba Iran haitanyamazia kimya hujuma ya Marekani na lazima italipiza kisasi. Na wakati huo Rais Trump alishatangulia kutoa onyo kwamba endapo Iran itafanya hivyo itakabiliwa na mashambulio makubwa na mabaya zaidi. Kwa hivyo hali ilivyo hivi sasa imekuwa ni mbaya zaidi, na hakuna ambaye anaweza moja kwa moja akatabiri kwamba huu mgogoro mahali ulipofika utaweza kuzimika au kumalizika kwa haraka au la.
Nafasi ya Urusi tayari inajulikana na msimamo wake jinsi ulivyo. Iran inasema na ratibu mashambulizi ya kujibu mashambulizi ya Marekani kupitia msaada wa Urusi, na kuna mjumbe tayari ameshatumwa Moscow kwenda kujaribu kuomba msaada huko mpaka hivi sasa, lakini hatujajua kama India itapita upande wa Israel ama India itapita upande wa Iran. Pia tumeshuhudia kimya cha Jordan na Saudi Arabia. Unazungumziaje kuhusu misimamo ya India, Jordan, Saudi Arabia kuelekea mzozo huu?
Kwa hakika misimamo ya nchi zote ulizozitaja kuhusiana na mgogoro huu, zaidi ninavyoiangalia mimi ni misimamo ni ya kisiasa na si misimamo ya kuchukua hatua za kivitendo, kujiingiza moja kwa moja katika mgogoro wa Iran na Israel. Kwa bahati mbaya ni kwamba kwa upande wa nchi za Mashariki ya Kati, akthari zao kama zitachukua hatua pengine za kusaidia, ikiwa ni kiintelijensia au kwa ajili ya kilojistiki kusaidia mgogoro huu, hofu yangu ni kwamba nchi hizo zaidi zinaelekea pengine kuiunga mkono Israel na pengine kuiunga mkono Marekani na si kuiunga mkono Iran. Na kwa upande wa Urusi tusisahau kwamba hata Rais Putin mwenyewe ameeleza wazi kwamba Urusi ina uhusiano wa muda mrefu na hata kuna idadi kubwa ya raia wa Israel ambao wanazungumza Kirusi, kuonyesha kwamba mfungamano wake na Israel si mfungamano wa kisiasa tu, lakini unaingiliana pia hata katika mtazamo wa kijamii. Kwa hivyo mimi kwa muda mwingi katika suala hili nimekuwa nikiangalia Iran kwamba ni nchi ambayo katika mgogoro huu inapofika suala la kuchukua hatua za kijeshi, kwa sehemu kubwa sana Iran iko peke yake kwenye suala hili. Inachofuata zaidi labda ni uungaji mkono wa kidiplomasia wa nchi ulizozitaja.
Haya, baki hapo hapo, nitarejea kwako. Tuangalie sasa kauli ambayo imetolewa na Rais Trump kutaka mabadiliko ya uongozi Iran, lakini tumsikilize sasa hivi Ibrahim Rahibi akiwa Dar es Salaam, Tanzania. Bila shaka unafuatilia mzozo huu na mpaka hapa ambapo tumefikia, tunaona kwamba Marekani imeingia, imepiga. Unadhani kwamba hatua hii ya Marekani inavuruga kabisa ile fursa iliyopo ya kufanya juhudi za kidiplomasia katika kujaribu kutanzua mzozo huu kati ya Israel na Iran, ama unaona bado matumaini yapo ya kufanya diplomasia?
Nikianza na kauli ya balozi wa Irani ambayo alisema shambulizi la Marekani kwenye vinu vya nyuklia la Irani ilikuwa ni tangazo la kufuta rasmi mazungumzo ya diplomasia. Irani wanayo hoja kusema kuwa hatuwezi kukaa tena kwenye meza na Marekani kwa sababu ukirudi nyuma siku mbili kabla ya kushambuliwa kwao walikuwa wanaenda kwenye mazungumzo ya raundi ya 6 pale Muscat, ambapo tayari raundi 5 za mazungumzo zilishafanyika, na taarifa rasmi ambayo ilikuwa ikitolewa na mwakilishi wa Marekani Steve Witkoff ilikuwa inasema kuwa maendeleo yalikuwa ni mazuri sana. Kwa hiyo Marekani alikuwa anajua nini anakifanya, halafu chini ya meza alikuwa anapanga mipango yake na Israel kuishambulia Irani. Kwa hiyo Irani wanayo hoja ya kusema kuwa Marekani haaminiki tena kusimamia diplomasia. Lakini suala la diplomasia limewekwa wazi mara kadhaa. Viongozi wa Irani wamekariri wakisema kuwa milango yao ya diplomasia iko wazi kabisa ikiwa itabidi, lakini wamesisitiza suala la kuwa hawawezi kukaa kwenye meza hali ya kuwa wanashambuliwa. Kwa hiyo kama Marekani angekuwa na nia hasa ya diplomasia, angeanza kupunguza, angeanza kumshawishi Israel kwanza acha kushambulia ili turudi kwenye meza ya mazungumzo. Lakini unaona kuwa Marekani ametoa green light kwa Israel ambayo haina mipaka, kuwa yani uungaji mkono usio na masharti. Kwa ndio maana unaona kuwa Israel anaendelea kwa nafasi yake. Ukirudi kwa Irani, amechukua tahadhari alizoanza nazo kuanzia mwanzo kuepusha mzozo mkubwa, kwa sababu Hata mashambulizi yanayoelekezwa Irani yanatoka baadhi ya nchi jirani ambazo Irani hajazigusa wala kuzishambulia, hataki mzozo na jirani zake. Lakini unaona kuwa hata alivyo, naam,
Ibrahim, kwa hayo ambayo unayaeleza na jinsi mambo yanavyosonga mbele sasa hivi na wito huu ambao umetolewa na Trump kwamba yeye anapendekeza au anasema yuko tayari kwa mabadiliko ya kiutawala ya kiuongozi nchini Iran. Kauli hii anasema lengo lake ni kuifanya Iran iwe dola kubwa zaidi, dola yenye ushawishi zaidi, anasema making Iran great again. Kauli hii unaiona vipi? Ni kauli ambayo ni kama inaibeza Iran au ni inafanana na kicheko cha stihizai?
ni kauli ambayo ukichukua ilianza mwanzo kabisa wa vita, kwa sababu Israel walivyoanzisha mashambulizi ya Juni 13 walikuwa na slogan yao inaitwa Rising Lion.
Mhm.
Ukitazama kauli hiyo inaakisi hiki anachokizungumza Donald Trump, kwa sababu Israel mara zote wamekuwa wakiunga mkono utawala ulioanguka wa Irani, ambao hata ukitazama kwenye bendera yao kulikuwa kuna simba. Kwa hiyo wanaenda kumuhuisha upya simba wa Irani arejee. Kwa hiyo utaona kwa kama Trump alisahau kidogo, lakini huu ulikuwa ni wimbo wa mwanzo kabisa wakati wa Israel wamevamia Irani kuanzia mwanzo. Kwa hiyo baada ya mashambulizi ya nyuklia wakawa kama wamesahau kuwa tulikuwa tuna jambo la pili, lakini hili ni jambo ambalo linazungumzika kwenye midomo, lakini utekelezaji wake itaziacha nchi zote za Mashariki ya Kati zikiwa zimelipuka vibaya sana. Hata Israel itakuwa imeondokewa na watu karibu nusu ya wote, ikiwa utekelezaji wa hili, kwa sababu huwezi kupindua utawala, ni lazima uje na ground invasion.
Mhm. Mhm.
Kama utakuja na ground invasion, unaingilia wapi? Wanajeshi wa ardhini watapitia wapi? Na hawa wanajeshi karibu milioni 1 wa Iran kwa jumla na wale reserve watakuwa wamekaa wapi? Maanake unahitaji vita ya muda mrefu zaidi. Anaweza Donald Trump akatumia miaka yake yote madarakani na atakuwa hajatimiza hilo.
Sana, asante sana Ibrahim. Abdul Fatah Musa umemsikia hapo na Harrison, najua kwamba unafuatilia, naja kwako tu hivi punde, lakini ningependa kumsikia hapo Abdul Fatah Musa kuhusu kauli hii ya kutaka mageuzi, mabadiliko ya uongozi nchini Iran ambayo imetolewa na Donald Trump. Unadhani kwamba kweli inaweza kuleta tija yoyote hata kama watafanikiwa kuleta mabadiliko katika suala la uongozi wa Iran, ama unawaona wa Iran watashikilia msimamo wao kuhusiana na mpango wao mzima wa nyuklia, kwa sababu wanaamini mpango wao ni kwa matumizi ya amani na swala la Marekani kuwashinikiza kwao wao haliingii akilini?
Iran, utawala uliopo hivi sasa wa Kiislamu unakabiliwa na upinzani wa ndani na upinzani wa nje, wakiwemo utawala wa kifalme uliopinduliwa ambao mrithi wa ufalme huo na watu wanaomuunga mkono, mbali na makundi mengine ya upinzani ya wakati wa mwanzoni baada ya mapinduzi yaliyobadilika kuwa upinzani wa serikali. Na hata ndani ya nchi kuna upinzani pia. Hili ni jambo ambalo halikataliki, lakini kitu ambacho Wairan na Waisrael wamelikosea kistratejia na ni kosa ambalo wamekuwa wakilifanya kila mara ni kusahau kwamba Wairan ni hata wale ambao wanapinga serikali. Linapokuja suala la utaifa, linapokuja suala la umoja wa ardhi ya nchi yao ambayo wanajivunia kwamba ina ustaarabu wa zaidi ya miaka 3000 au 5000 nyuma iliyopita, hapo Wairani wote huwa wanaungana pamoja, na ndicho kitu ambacho wao walitarajia Israel baada ya kufanya mashambulio ya kushtukiza ya mwanzo wa Juni 13 kwamba utatokea uasi wa ndani wa kutaka kuangusha utawala, jambo ambalo ndilo zaidi Marekani kwa muda wote imekuwa ikilifuatilia, kuiumiza Iran kiuchumi ili kuleta mabadiliko ya utawala kupitia uasi wa kijamii. Lakini hilo jambo ambalo kwa bahati mbaya halikuweza, tunaposema ni bahati nzuri pia halijaweza kufanikiwa. Na hivi sasa pia ikiwa ni suala la kutegemea kutumia nguvu za kijeshi kama alivyotangulia kuzungumza mwenzangu hapo Bwana Ibrahim, kwamba kuamua kuchukua hatua kama hiyo si rahisi kuweza kubadilisha utawala wa Iran kama ilivyofanya mwaka 2003 katika kuangusha utawala wa Iraq uliokuwa chini ya uongozi wa Saddam Hussein. Kwa hivyo suala la kwamba ubadilishe uongozi au madaraka, mfumo wa utawala wa Iran kwa nguvu za kijeshi ni suala ambalo linaweza tukasema hata kwa uhalisia kwamba ni ndoto kwa Marekani kuweza kufanikiwa katika jambo kama hilo kirahisi.
Abdul Fatah Musa, Iran inasalia kuwa adui mkubwa sana wa Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati tangu mapinduzi ya Kiislamu ya mwaka 1979 yaliyoongozwa na Ayatollah Ruhollah Khomeini yaliyomwondoa madarakani Mohamed Reza Pahlavi aliyekuwa akiunga mkono nchi za magharibi wakati huo. Na tangu wakati huo mataifa hayo mawili, kwa maana kwamba Marekani na Iran, yamejibizana sana na kuzozana na kuvutana kuhusiana na masuala mengi, likiwemo hilo swala la mpango wa nyuklia wa Iran na vilevile swala la uungaji mkono wa Iran kwa washirika katika ukanda huu wa Mashariki ya Kati, na Marekani kuonyesha ule ubabe wake wa kisiasa na kujiingiza katika eneo la Mashariki ya Kati kama tuseme polisi ya dunia. Na uhasama kati ya Marekani na Iran umeendelea kukolea na kutokota, na hivi sasa tumefikia hapa. Kuna njia yoyote ambayo unadhani inaweza ikatumika kujaribu kutuliza joto hili hapa ambapo tumefikia, Abdul Fattah?
Njia ya kuweza kulituliza joto hili ipo, nayo ni ya Marekani kwanza kwa upande wake kuacha kuingilia masuala ya kisiasa ya eneo la Mashariki ya Kati na vile vile kuacha uungaji mkono wake wa kibubusa kwa Israel katika masuala yanayohusu eneo hili. Na jingine la msingi zaidi, tukirudi nyuma, ni kwamba Marekani kuweza kuwa tayari kuheshimu sheria za kimataifa zinazosisitiza kutatuliwa mzozo wa muda mrefu sana katika Mashariki ya Kati, yani mzozo wa Palestina, kwa sababu chimbuko la haya yote yanarejea kwenye hilo, kwa sababu Marekani na Israel zimekuwa zaidi ni adui wa Iran kwa sababu moja ni msimamo wa Iran wa kuunga mkono ukombozi wa Palestina na si msimamo wa kisiasa na wa maneno matupu. Iran imekuwa ikichukua hatua hizo kivitendo kupitia wale wanaojulikana kama washirika wake katika mukawama au mapambano katika Mashariki ya Kati, kuanzia kundi la Hezbollah, makundi mbalimbali ya mapambano ya Palestina na vile vile hata makundi mbalimbali ya Iraq, lengo likiwa na pamoja na Yemen. Lengo lote likiwa ni kutaka kufanikisha kadhia ya ukombozi wa Palestina. Kwa hivyo chimbuko hasa au mzizi wa fitina wa kile tunachokishuhudia hivi sasa kinarejea kwenye kadhia ya Palestina, ambapo Marekani ndiyo imekuwa kikwazo kikuu kupitia Umoja wa Mataifa ambao umekuwa ukichukua hatua mbalimbali, maazimio mbalimbali ya kutaka kuhakikisha kwamba mgogoro wa Palestina au mgogoro wa Palestina na Israel unatatuliwa, kuhakikisha kwamba Wapalestina na wao wanakuwa na nchi yao. Marekani ndiyo imekuwa kizuizi kikuu cha suala hilo, na tunajua kwamba Israel msimamo wake ni kutaka kujipanua kijiografia katika Mashariki ya Kati, jambo ambalo hata waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alipozungumza katika mkutano wa mwisho wa Umoja wa Mataifa alionyesha ramani mpya ya Mashariki ya Kati ambayo ndani yake hakuna kitu kinachojulikana kama Palestina.
Haya, Harrison Mwilima hapo Berlin, Marekani kujiingiza katika vita hivi, mzozo huu kati ya Israel na Iran, imejenga, imebomoa, imevuruga zaidi masuala ya diplomasia, ama unaona kwamba patatokea mwanya katika hali hii na kuweze kupatikana suluhu? Iran tayari imeshaamua sasa hivi kwamba mlango bahari wa Hormuz utafungwa, na ni mlango muhimu sana ambao unapitisha meli ambazo zinabeba mafuta sana. Unaionaje hali hii mpya ambayo inaanza kujitokeza?
Hii hali inayoanza kujitokeza kwa sasa inatuonyesha kwamba Marekani nayo imechangia katika kuporomosha yale maadili ya kimataifa, kuvunja sheria za kimataifa ambazo nchi za dunia zilijiwekea, na ndio sheria hizi za kimataifa zilituwezesha nchi mbalimbali kuwa na amani mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kutokana na tukio lililofanywa na Marekani na Israel linatuonyesha kabisa limevunja sheria za kimataifa, na kwa maana hiyo sasa ina maana kwamba nchi yoyote au huko mbeleni inaweza tu ikaamua kusema kwamba mimi navamia nchi nyingine kutokana na haki ya kujilinda. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho naona kitachukua muda mrefu sana mpaka kurudi kwenye ile hali ambayo tuliyokuwepo, kwa sababu kama wenzangu walivyosema, huwezi kushambulia nchi ambayo ipo katikati ya majadiliano ya kidiplomasia. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kilivunja sheria za kimataifa. Tukirudi katika mlango wa Hormuz, mlango huo tumesikia kwamba bunge la Iran tayari limeshapitisha sheria au maagizo kwamba serikali inaweza ikafunga mlango huo, lakini tukumbuke kwamba karibu 5% ya gesi na mafuta yanapitia katika mlango ule. Kwa hiyo mlango ule ukifungwa utasababisha pia kutetereka kwa uchumi duniani kote. Ina maana hapo sasa Bei za mafuta zitapanda kwa sababu zitakuwa zinashindwa kupita katika mlango ule. Bei za gesi zitapanda. Ina maana pia sasa tutaenda kuelekea katika mgogoro wa kiuchumi au
Wa kiuchumi.
kupanda kwa bei, kwa sababu mafuta yasipopita pale, ina maana bei za mafuta zitaongezeka na hiyo itasababisha mgogoro wa kiuchumi duniani kote. Kwa hiyo ni hatari kabisa ambayo tunaiona kutokana na huu mgogoro utakavyozidi kuendelea.
Kuna mkutano wa jumuiya ya kujihami NATO ambao unafanyika wiki hii kuanzia kesho mjini The Hague, na mkutano huu wa kilele unajikita katika masuala ya bajeti na jinsi nchi wanachama zinavyotakiwa kuongeza matumizi kwa lengo la kuimarisha ulinzi wa nchi zao na eneo lao. Lakini mkutano huu unafanyika chini ya wingu zito la haya ambayo yanaendelea Mashariki ya Kati. Ibrahim Rahbi, ukiangalia katika mkutano huu wa NATO na haya ambayo yanaendelea katika Mashariki ya Kati, unaiona wapi dhima ya NATO katika mgogoro huu?
Kumekuwa na shida moja kwenye majukwaa ya kimataifa haya yanayofahamika kama labda G20, G7, lakini hata NATO katika kipindi hiki ambacho majukwaa ya shughuli nyingine yanapogeuka kuwa majukwaa ya kisiasa. Sioni kama kutakuwa na tofauti kubwa sana ya mkutano huu wa NATO na mkutano wa G7 uliofanyika hivi karibuni kule Canada, ambapo tunaona kuwa mkutano ule ulibeba dhamira moja tu kuwa ya umagharibi ya kuikingia kifua Israeli na kuipa haki Israeli, haki isiyokuwa na mipaka ya kujilinda, kwa sababu haki ya Israeli ya kujilinda huwa haina mipaka yake, popote ilipo inaweza ikaingia. Kwa hiyo unaweza ukaona kuwa washirika wengi wa NATO ni washirika wa Israeli. Hata mshirika ambaye anaonekana labda anapingana na Israeli, Uturuki, tunamfahamu misimamo yake, na ndio ambao Marekani amekuwa akitaka kumtengeneza Irani kuwa aina ya nchi kama Uturuki ambayo inaweza ikapinga kwenye majukwaa, lakini chini ya meza inaendesha mambo vizuri tu bila shida yoyote. Kwa hiyo sioni kama kuna jipya ambalo NATO watalileta, isipokuwa wataenda kutetea kile kile ambacho, na kauli utazisikia nyingi za viongozi wa NATO watasema kuwa Israeli ina haki ya kujilinda, lakini mara zote huwa wanasema Israeli ina haki ya kujilinda, hawatoi mipaka ya kujilinda mpaka wapi. Kwa hiyo kwangu mimi mkutano wa NATO sioni kama utakuwa na jambo lolote jipya, isipokuwa Irani anatakiwa abaki kwenye msimamo wake. Kitu kipekee walichokifanya Irani ni kuto kupaniki baada ya mashambulizi ya Marekani, kuto kupaniki baada ya Israel kuua viongozi wengi. Wamebaki kwenye utulivu, huku wakijua kuwa wako peke yao na hawana mshirika yoyote nyuma yao. Hata wale tuliamini walikuwa washirika hasa wa Irani, hapana, wale ni washirika wa kimaslahi, lakini kwenye inapokuja swala la dhiki, Irani alifahamu vizuri kabisa kuwa nitasimama peke yangu. Kwa hiyo ndiyo inavyotakiwa abaki kusimama peke yake na asitoke nje ya mstari kama wenzake walivyotoka, kwa sababu na yeye akitoka nje ya mstari tutavuruga kabisa eneo la Mashariki ya Kati na dunia nzima itavurugika.
Harrison, unamsikia Ibrahim anasema haoni tija katika mkutano wa NATO. Kifupi, maoni yako kuhusiana na yale ambayo unayatarajia katika mkutano huu?
Kabla ya kwenda ambayo ninayatarajia, tukumbuke kwamba mkutano huu unafanyika The Hague, lakini jana pale Uholanzi, pale The Hague, kulikuwa na maandamano makubwa sana ambayo yalifanyika katika kupinga vita hivi vya Iran, kupinga vita vya Israel kuelekea Gaza. Kwa hiyo kulikuwa kuna maandamano makubwa sana. Kwa hiyo nakubaliana na mwenzangu kwamba hii mikutano ya kimataifa imekuwa ni kama inapendelea upande mmoja. Imekuwa kama inapendelea upande wa Marekani na upande wa Israel, lakini haiangalii upande mwingine. Kwa hiyo hata kama mkutano huu utaenda kwa staili hiyo hiyo, tunaona kabisa dunia nzima watu hawa viongozi wa kiserikali wanaweza wakawa wanasema kwamba Israel ina haki ya kujilinda, lakini tunaona kabisa kwamba raia wa kawaida, tunaona maandamano yanayoendelea katika miji mbalimbali yanaonyesha kwamba nchi zao, viongozi wao wa kisiasa inabidi waseme ukweli katika hili swala. Kwa hiyo hicho ndo nachokiona, lakini kuelekea matarajio ya mkutano huo, nadhani mkutano huo utaangalia sana sana kama ulivyosema hapo awali, ongezeko la bajeti za ulinzi, lakini hili swala la Irani na Israel nalo litajadiliwa sana katika mkutano huo.
Haya, asante sana Tatu. Najua kwa upande wa pili wa studio tunatakiwa tusome kidogo ujumbe ambao umetufikia, na najua umekuwa ukifuatilia na kuna wafuatiliaji wetu bila shaka ambao pia watakuwa wamezungumza mawili machache. Abdul Fatah Musa, tunakaribia mwisho wa mjadala wetu. Umemsikia hapo Harrison Mwilima kuhusiana na swala la NATO na pia vilevile Ibrahim Rahbi akizungumzia kuonyesha wasiwasi wake kwamba yeye haoni chochote. Unazungumzia vipi juhudi ambazo zinafanywa na mataifa haya ya NATO katika kujaribu kutuliza hali ya mambo Mashariki ya Kati kufikia hapa tulipofikia? Abdul Fatah. Nafikiri ameondoka. Basi tumsikie kidogo Tatu Karema upande wa pili wa studio. Upande wa pili wa studio Tatu Karema yuko pale, amekuwa akifuatilia ili aweze kutuambia yale ambayo wanayafuatilia wafuatiliaji wetu wanayasema. Tatu.
Nam, shukran sana Charo. Mengi yanasemwa na Abdalla Epolo anasema kiukweli kila kitu kipo wazi, Iran imechokozwa, lakini cha ajabu kuna baadhi ya watu wanailaumu Iran, wanaziacha Marekani na Israel. Salum Galumbana anasema Marekani ndicho chanzo cha matatizo haya yanayoendelea na inafanya hivi ili kubaki kuwa na ushawishi duniani. Hatibu Fakihi anasema Marekani ni adui wa dunia hii, dunia itabaki salama kama Marekani itashikishwa adabu. Alberto Mndendemi yanasema maneno ya namna hii yanakaribisha mabadiliko ya uongozi, ni hatua sahihi kudhibiti silaha kote duniani. Na Ansu Tanui Fati anasema Iran inapaswa kuachana na mipango yake ya nyuklia na ikubali kuingia katika meza ya mazungumzo na Marekani ili kuepusha maafa zaidi.
Haya, naona maoni ni mengi kweli kweli. Basi tufungie mjadala wetu Harrison, kifupi kabisa ili tuweze kusonga mbele.
Yeah, na kwa kufunga tu naweza nikasema kwamba suala hili la Israel na Iran linatuonyesha changamoto zilizopo katika sheria zetu za kimataifa kwamba zinaweza zikavunjwa muda wowote na nchi ambazo wanajiona kama wao ndio viongozi wa dunia. Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo ipo katika sheria za kimataifa, na nadhani huu sasa ni wakati mwafaka ambao nchi zote inabidi zije pamoja katika kurekebisha hizi changamoto ambazo zinaonekana zipo katika sheria hizi za kimataifa. Hilo ndo naweza kusema.
Haya, asante sana, asante sana Harrison Mwilima, asante sana Abdul Fatah Musa na Ibrahim Rahbi kwa kushiriki mjadala wetu. Asanteni sana.